Ya JR TV.
Tunawasubiri Babati.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu umemalizika katika kiwanja cha Sheikh Amri Abeid Karume hapa Asili A Town. Sasa nimekutana na shabiki wa Yanga Dar es Salaam, wananchi, shabiki maarufu kabisa. Mzee baba ni aje?
Bwana, shwari kabisa ndugu yangu, nasema unaweza kumalizia kwamba mabingwa mabingwa mabingwa. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni. Hata nafasi ya pili umeikosa, poleni. Na mtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao, poleni. Sasa mkakojoe mkalale, poleni. Yanga mabingwa mabingwa, kweli sisi ndio mabingwa mabingwa mabingwa. Hatari kaka.
Huyu anaitwa mzee wa kunyuga.
Yanga mabingwa mara tatu mfululizo.
Anaitwa mzee wa kunyuga huyo.
Alafu namalizia tuseme mara tatu mfululizo najumlisha na timu nasema mara 30.
Ukiachana na mara 30
Na hizo walisema ishi mpaka isha, sasa hivi imeshaisha.
na imeisha, wanasema
Na tumewavalia mpaka na jezi kabisa kwamba tukutane msimu ujao.
bwana Ihefu
Na tulisema na Ihefu
Watakuja kunya kaka, watakuja kunya.
mwisho wa siku anakwambia mtoto mdogo hawezi kung'ang'ania bomba dakika 120.
Na mtoto mdogo halali na mavi.
Na mtoto mdogo hawezi kulala na nepi. Na mtoto mdogo hawezi kulala na hela. Usiku atatambua, atataka vibagia, atataka vikopo, atataka vikasheti, muda wote atataka kubadilishwa nepi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo watoto kama hawa uwaga na wachukulia kwamba nenda kacheza unakochezaga, kacheze.
Bwana.
Michuano hii inahitaji mwanaume aliokuwa strong na sio mvulana. Na ndio maana mwanaume aliokuwa bora ndo bingwa, na mwanaume aliokuwa bora kasonga mbele. Tunapozungumzia mwanaume ni Yanga.
Bwana.
Ila mvulana mtoto wa Mudi kwenye michuano hayumo, kwenye ligi kuu kwenyewe kalikosa nafasi ya pili yenyewe chupili chupili. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba si hatuongei na watu ambao unaona kama ni danga linazurura tu halina maajabu yoyote. Sisi ndio mabingwa.
Yanga ni mpira unaongea.
Nimekwambia hivi sasa hivi sisi tukituuliza kwamba sasa hivi mmebeba kombe la aina gani, nakwambia tumebeba kombe la Golden Leaf. Tunakabidhiwa lini? Nakwambia tarehe 28.
Yaani mna deadline.
Tena kombe lile anakuja kutukabidhi Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa.
Bwana.
Lakini watoto wa Mudi amekabidhiwa kombe hata mjumbe nyumba kumi hajui. Timu zilikuwa 4, mechi ya kwanza imepigwa leo, siku ya pili, ya tatu michuano imeisha.
Bwana.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ni michuano ile ambayo ya chupili chupili.
Chupili chupili.
Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, na ukiona mtoto wa Mudi kabeba ubingwa katika nchi hii, ujue Yanga michuano hiyo hajashiriki.
Bwana.
Baba Zanzibar, mimi nilikuwepo kule.
Zanzibar ukuwepo.
Mimi nilikuwepo kule.
Haukuwepo.
Kwa sasa kombe lile kwanza, kombe lenyewe naweza nikachukulia ipo kama mbio za mwenge.
Kombe yenyewe ina thamani ya milioni 10.
Sasa muulizeni mechi za kimataifa na kwenda kushiriki.
Bwana.